Hemtazama na usikilize video hii ya shabiki wa Simba, then nitaendelea.
Tukichukua hichi kikombe tufanye tu tuwaombe viongozi mabasi mengi, tuongozane twende kwenye kaburi la Magufuli. Alikitaka, lakini ndio Mungu kamchukua. Kwa hiyo tukaonyesha hata kwenye kaburi lake kikapigwe picha, na sisi tuwe hapa tuwe bwana, kile ulichokitaka hichi.
Ukiyasikiliza haya maneno ya shabiki wa klabu ya Simba kwa uharaka unaweza usielewe kabisa. Haya ni maneno ambayo shabiki wa klabu ya Simba aliongea wakati Simba Sports Club ikielekea nchini Morocco, nadhani ilikuwa ni kwenye ndege. Ni maneno fulani hivi ambayo unaweza ukayachukulia poa, lakini ni maneno ambayo yana maana kubwa sana kama ukiyafikiria kiundani zaidi. If you remember, katika moja ya hotuba ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayati Dr. John Pombe Magufuli katika moja ya hotuba ambayo alihutubia pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, nadhani ulikuwa ni mwaliko wa klabu ya Simba. Bila shaka ilikuwa ni mechi ya kimataifa. Moja ya maneno ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliongea, alisema kwamba natamani kuiona Simba Sports Club kuwa klabu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la kafu hapa Tanzania. Sasa kwa bahati mbaya hayati Dr. John Pombe Magufuli tayari alishatangulia mbele za haki na Simba Sports Club kwa wakati huo hawakuweza kuleta kombe la Afrika.
Kwa hiyo niwaombe Simba mkawe wa kwanza basi kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania.
So this time around Simba Sports Club wana kila sababu ya kulibeba kombe la Afrika katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tukirudi katika haya maneno ya shabiki wa klabu ya Simba ambaye ameongea, ni maneno fulani hivi ambayo unaweza ukayachukulia poa, ila ni maneno ambayo yamebeba ujumbe mzito sana. Isikilize tena vizuri hii video ya shabiki wa klabu ya Simba, then utaniambia hapo kwenye comment ni upi mtazamo wako juu ya maneno ya shabiki huyu. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Tukichukua hichi kikombe tufanye tu tuwaombe viongozi mabasi mengi, tuongozane twende kwenye kaburi la Magufuli. Alikitaka, lakini ndio Mungu kamchukua. Kwa hiyo tukaonyesha hata kwenye kaburi lake kikapigwe picha, na sisi tuwe hapa tuwe bwana, kile ulicho.